Drake ameweka historia kuwa rapa anayesikilizwa tangu 2015. Sasa kwa miaka kadhaa Drake amedhihirisha kuwa miongoni mwa wasanii wenye nguvu kubwa zaidi kwenye muziki wa hip hop. Tangu 2015 amekuwa ni rapa anayesikilizwa zaidi duniani, akiongoza majukwaa ya kidigitali kama Spotify, Apple Music na YouTube. Sasa album kama Views 2016, Scorpion 2015 na Certified Lover Boy 2021 zimekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha nafasi yake kama msanii anayevutia mamilioni ya mashabiki. Drake pia ameonyesha ubunifu kwa kushirikiana na wasanii wenzake kutoka nje ya mipaka ya hip hop kwa kushirikiana na wasanii wa aina nyingi za muziki. Hata mwaka 2024 jina la Drake bado lipo kwenye orodha ya wasanii wanaovuma zaidi. Je, ataendelea kuwa kinara mwaka 2025 au kutakuwa na mabadiliko kutoka kwa wasanii wengine? Unadhani Drake ataendelea kutawala au kuna rapa mpya mwenye nguvu zaidi atachukua nafasi yake? Sasa tuachie comment zako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram pamoja na YouTube FM Tanzania, lakini 103.3 pale Dodoma. Utakometisha zaidi vipi? Drake ataendelea kukimbiza ama itakuwaje? Shika comment yako hapo, alafu utakometisha kinoma noma. Jina ni Limi_IP Instagram, ukicheki pale utakometisha kinoma noma.